Hilo jambo si jepesi, lakini mama amefanya. Tulizoea ukiona darasa nzuri linajengwa ujue wananchi ama wadau. Siku hizi kuna utofauti, niseme ukweli. Darasa linajengwa kutoka chini mpaka linaisha, linawekwa umeme, linawekwa madawati. Nasema uongo kweli? Uliyaona lini hayo? Kwa hiyo ukiona mtu wa namna hii unasema huyu ndiyo mtu sahihi. Na mimi nawaambieni ninyi, huyu ndiyo mtu
Tumekutana hapa na tukaona kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, ameifanyia nchi hii mambo mengi sana makubwa ambayo kiukweli wakati anaingia madarakani hakuna aliyetarajia kwamba angeweza kutufikisha hapa tulipo. Kwa msingi huo na kwa kutambua majukumu na yote aliyoyafanya, tumekaa kama walimu, tumetafakari sana, tukaona sasa kutokana na haya tuna kila sababu ya kusema lolote juu ya mwanamama huyu ambaye ameliongoza hili gurudumu toka mwaka 2021. Kwa baada ya kukutana tukaona sasa tutamke lolote. Sasa nikuombe uniruhusu tuweze kuongea machache ambayo tulikuwa tumeyafikiria tuweze kuyaongea na yaweze kufikia, na ikiwezekana wewe, kwa sababu pia ni mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa, uweze kutufikishia salamu zetu kama walimu kutoka mkoa wa Mbeya. Tamko rasmi la kuunga maazimio ya Mkutano Mkuu maalum uliofanyika Dodoma tarehe 18 na 19 Januari 2025. Ndugu mgeni rasmi, kama walimu tumetambua majukumu mengi ya mama alionayo, tumetambua kazi nyingi alizotufanyia wananchi wake Tanzania nzima, lakini kiupekee kwa mkoa wa Mbeya amefanya mambo mengi sana ambayo ukiangalia kwa urahisi rahisi unaweza kufikiri ni madogo, ni makubwa kupita kiasi. Ukianza kutafsiri mradi mmoja baada ya mwingine, utaona ni namna gani amepambana kumwaga mabilioni ya fedha ili ziweze kutuhudumia wananchi wa mkoa wa Mbeya. Ndugu mgeni rasmi, ifahamike pia sekta hii, yaani kada ya elimu, ndio tanuru la kupika wataalamu wote wanaofanya kazi katika idara au kada mbalimbali kama vile kada ya afya, kada ya kilimo, kada ya ujasiriamali, kada ya ujenzi, kada ya utawala, kada ya wanasheria, michezo na mambo ya jamii. Wataalamu hawa walimu ndio wanaotumika kuimarisha na kuendeleza ustawi wa taifa letu. Kwa kuzingatia hayo yote na umuhimu wa huyu mwalimu, ndio maana tumelazimika tuweze kutoa tamko hili. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo yote, katika tamko hili tumeangazia mambo machache ambayo awamu hii ya sita ya uongozi wa Mama Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya katika kuboresha na kustawisha kada yetu ya walimu Tanzania. Mambo hayo ni kama vile uboreshaji wa miundombinu ya shule. Ukija kwenye uboreshaji wa miundombinu ya shule, shule kongwe zote nchini zimeboreshwa zote. Ukipita hata pale Loleza, Iyunga, sio Iyunga wala Loleza za zamani za kipindi hicho. Lakini vile vile uwepo wa sera ya elimu bure. Watoto wetu sasa hivi kutoka awali mpaka kidato cha sita wanasoma bila malipo yoyote kama ambavyo ilikuwa huko zamani. Kwa hii yote tunamshukuru sana, awe mtoto wa tajiri awe mtoto wa maskini, wote wanasoma bila changamoto yoyote. Lakini vile vile uboreshaji wa maslahi ya walimu. Sote walimu tumekuwa tukishuhudia madaraja mbalimbali yakipandishwa, stahiki mbalimbali zikitolewa, fedha za likizo zikitolewa kwa wakati kabisa, na wakati mwingine tupende kumpongeza na mkurugenzi wa jiji. Walimu kwa jiji la Mbeya asilimia kubwa kabla likizo haijafika tayari wameshalipa hela zao za likizo. Kwa hiyo mwalimu anaanza likizo tayari ana nauli yake mfukoni. Hii yote ni kazi njema na nzuri na maelekezo mazuri ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Pamoja na hayo yote, lakini tunasema pia uboreshaji wa idara zetu za elimu kama vile idara ya elimu ya msingi, idara ya elimu ya sekondari, udhibiti ubora, lakini idara ya elimu ya watu wazima na idara nyingine nyingi zinazohusisha masuala ya elimu. Lakini tumeona pia ajira kwa walimu. Tunaamini amefanya mengi makubwa ambayo sio kwa Mbeya tu, ni kwa nchi nzima. Tumeonelea sisi kama walimu sasa tutoe tamko letu la kuunga juhudi. Mtu hawezi akawa anafanya makubwa namna hii afu mwingine ukaja ukapotosha, hata jua linakushangaa ameyafanya. Na kutokana na hayo aliyofanya, tunatamka kwamba bila kusukumwa na mtu yoyote, bila kushauriwa na mtu yoyote, sisi kwa hiari yetu tukiwa wataalamu wa kada hii ya elimu, lakini pia tukiwa na akili timamu na wazalishaji wazuri wa wataalamu wengine, tunatamka kusema kwamba Mama Samia, tunakupongeza kupitia kamati kuu ambayo ilipendekeza jina lake la kuweza kugombea tena miaka 5 ijayo. Lakini pia tunaipongeza halmashauri kuu ambayo pia nayo kwa kauli moja waliazimia kumuunga Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuwa mgombea pekee wa urais kupitia chama chake, Chama cha Mapinduzi. Lakini sio yeye tu, pamoja na mgombea mwenza Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi pamoja na mgombea mwenza wa urais Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi.
Kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya uzalendo, ya kuendelea kujitoa, kuitumikia nchi yetu. Hongereni sana. Nimepokea kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tamko rasmi nililoletewa hapa la kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia na kuunga mkono maamuzi yaliyofanywa na mkutano mkuu wa CCM kumchagua yeye kwa mara hii. Maana kusema kwa mara nyingine inakuwa ni sahihi, lakini mkutano mkuu awamu hii ndio umemchagua yeye kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea mwenza Comrade Emmanuel Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wa chama chetu. Lakini mkutano mkuu hakufanya hivyo tu, bado ulimchagua Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hongereni sana, nimepokea kwa unyenyekevu, na hii ni salamu zinamfikia rais wetu moja kwa moja, kwa sababu toka amepata nafasi hiyo makundi mbalimbali yameendelea kuunga mkono, lakini sijakutana na kundi la watumishi moja kwa moja wa umma wanaotafsiri moja kwa moja mambo aliyoyafanya. Limekaa vizuri sana mzee, PDF jioni ngome imeenda hii akaona. Lakini mnachokisema mmetafsiri kilichofanywa na mkutano mkuu wa CCM Taifa tarehe 18 na 19 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025. Kilichotokea kwenye mkutano mkuu ilikuwa inasoma taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi 2020 mpaka 2024. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taarifa hii iliwasilishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa upande wa Zanzibar iliwasilishwa na Makamu wa Rais. Baada ya taarifa hizi kuwasilishwa vizuri sana na zikapokelewa na mkutano mkuu, wajumbe wanapotakiwa waanze kuchangia hii, ndipo wajumbe wakasema kwa mambo yaliyosemwa, kwa mambo yaliyosomwa, na tuliwekea display kubwa na skrini kubwa, kwa hiyo tulikuwa nasema na tunaonyeshwa ile miradi. Ukizungumzia habari ya ule mradi kule wa umeme unaonyeshwa, ukiongea standard gauge unaonyeshwa, ukiongelea njia nne zinaonyeshwa. Sasa hebu imagine wewe ulikuwa unasema mzee ya hapa Mbeya tu sio, sasa ilionyeshwa nchi nzima, ikaonyeshwa kule Zanzibar. Wajumbe wa mkutano mkuu wakasema kwa kazi hii iliyofanywa, na kweli tuseme ukweli, baada ya kifo cha hayati John Pombe Joseph Magufuli hakuna aliyetegemea kwamba tungepiteje hapo, lakini Mungu alimuinua mama yetu, amefanya mambo ambayo hakuna aliyetegemea. Na ndio huu ujumbe na mimi nimesema hapa, mkutano mkuu kaazimia kwamba sasa kwa staili hii na kwa kuwa mwaka huu tuna jambo letu, basi sisi kwa kuwa ni chombo cha mwisho tunaelekeza kwamba kwenye nafasi hizi Hakuna mtu mwingine. Na ndio maana kwamba tukaelekeza mambo yakaisha pale pale, kula zikapigwa pale pale, na akapata mama yetu kula zote 1924 kura za wajumbe wote wa mkutano wa CCM kwa asilimia 100. Haijawahi kutokea. Special. Yaani ni upendo, anajua ziko changamoto, anatamani kuona kila mmoja anafurahia neema ya nchi yake. Kwa ameelekeza kliniki hiyo, na sisi tumeelekeza serikali na tunafuatilia kwa ukaribu sana kliniki ya kushughulika na matatizo ya walimu tu. Sasa nani kama Samia? Kuna mtu ambaye alifanya haya? Kwa hiyo jamani, haya ni mambo makubwa ambayo yanaonyesha kabisa kwamba mama anaupiga Mungu na anawapenda. Walimu oye! Shirikisho oye! Dr. Samia oye! Mwalunenge oye! Dr. Tulia oye! Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii niko hapa na shirikisho la walimu wilaya ya Mbeya mjini, lakini wako pia shirikisho mkoa, lakini tunao pia viongozi wa shirikisho ngazi ya taifa. Wote kwa pamoja leo wamekutana hapa Mbeya, walikuwa na jambo lao. Na katika jambo walilolifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, wametoa tamko la kuunga mkono maamuzi ya mkutano mkuu wa CCM Taifa yaliyofanywa pale Dodoma ya kukuchagua wewe kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumchagua Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Lakini wanachosema kikubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais, wameridhishwa sana na namna wewe na utawala wako ulivyowagusa kwenye sekta ya elimu. Wameeleza mambo mengi, umeboresha maslahi yao, likizo wanalipwa kwa wakati, lakini namna ulivyoboresha sekta ya elimu, madarasa yanajengwa kila kona, nyumba za walimu zinajengwa. Lakini wewe Mheshimiwa Mwenyekiti bado umeamua kuunda timu jukwaa maalum la kusikiliza kero za walimu hapa nchini. Hawana la kusema, wanalosema wakati ukifika watakuonyesha shukrani zao kwa vitendo. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia! Mama Samia! Asante sana, nashukuru.